Kisinda karudi, amng'oa mmoja Yanga. Dirisha la usajili la wachezaji nchini limefungwa usiku wa kuamkia leo, lakini habari kubwa huenda ni surprise kwa mashabiki wa Yanga, ile ya winga telezi TUISILA Kisinda kuamua kurejea tena Jangwani, lakini akimng'oa mtu katika kikosi cha sasa cha kocha Nasreddine Nabi. Ndiyo, Yanga imemrejesha Kisinda ili kuja kuchukua nafasi ya mshambuliaji mmoja kati ya Lazarus Kambole au Heritier Makambo, ambaye hadi jana mchana walikuwa akipigiwa ana ana na do. Taarifa kutoka Morocco ulipoanzia usajili huo ni kwamba Kisinda ameingia katika mgogoro na klabu ya RS Berkane anayoidai fedha za usajili, huku ikionekana kama anatengwa. Kisinda anaonekana na nafasi ya kuichezea Berkane, lakini shida inakuja mabosi wamekuwa wakishinikiza wachezaji wazao wapewe nafasi. Berkane imekanusha madai hayo na kumwambia shida ni kiwango chake, na kama anaona ana uwezo atafute timu ya mkopo na wapo tayari kumwachia. Na jamaa fasta akawasiliana na matajiri wake wa zamani Yanga na mipango ikasukwa mapema kabla dirisha halijafungwa jana usiku. Hata hivyo, chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu uongozi wa Kisinda haukutaka chaguo la mkopo, ukiwataka Berkane kuvunja mkataba na kumlipa fedha zake. Wakati majadiliano yakiendelea, haraka taarifa zikawafikia vigogo wa Simba na Yanga ambao kila mmoja akitaka saini ya winga huyo ambaye aliwahi kumpa shida beki Joash Onyango. Habari zaidi zinasema Kisinda aliwagomea Berkane kuzungumza na Simba, kisha akawaambia wazungumze na Yanga, ambao chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu Engineer Hersi Said alikuwa kazini akipigania saini hiyo. Kisinda anaamini maisha yake Yanga hayatakuwa magumu endapo akirejea kutokana na jinsi ya kuwafurahisha mashabiki wa Yanga, huku pia akiwavutia na uwepo wa wakongomani wenzake bora, hasa mshambuliaji Fiston Mayele. Yanga pia kupitia Hersi imekuwa rahisi kumshawishi winga huyo aliyopewa jina la TK Master kutokana na kuwa na mawasiliano ya karibu na mapema akamtonya juu ya dili hilo. Berkane tayari imeshakubaliana na Yanga, ambapo awali alifanya kikao kizito jana, nani aachiwe kati ya Kambole au Makambo. Uamuzi huo waliachiwa makocha Nasreddine Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze waufanye, huku Makambo akiwa katika nafasi ngumu kusalia katika timu hiyo. Awali hesabu zilikuwa zikimvizia winga Jesus Moloko, lakini ubora wake tangu ligi ianze, kila bosi aliingia na wasiwasi na karata kusalia kwa washambuliaji hao wawili. Tayari chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu Yanga jana ilikuwa ikipambana kuingiza jina la Kisinda kwenye usajili mtandaoni, yani transfer match system, huku mabosi wakisubiri uamuzi wa makocha. Mapema kocha Nabi alikuwa anahitaji winga mwenye kasi aongezwe katika kikosi, akiwapigia hesabu wapinzani wao ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Yanga itaanza raundi ya awali dhidi ya Zalani ya Sudan Kusini iliyoomba kuchezea mechi ya nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata update zaidi za kimichezo.